Wacheza sarakasi wa Tanzania Ramadhani Brothers wanatupa karata yao nyingine tena katika shindano la America's Got Talent AGT. Hili ndo shindano kubwa zaidi katika haya mashindano, kwa maana ya kwamba lipo Marekani na unajua how powerful Marekani ipo. Kwa hiyo hili ni shindano lao la nne katika mashindano haya ya Got Talent. Walianza Australia Got Talent, wakaingia fainali, hawakuweza kushinda. Wakaja France Got Talent, wakaingia fainali lakini hawakushinda. Wakaja Romania Got Talent, lakini nao pia hawakushinda. Lakini zote hizi tatu waliingia fainali na walikuwa wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo sasa hivi zinaoneshwa zile auditions, ipo katika stage ya usaili mwanzoni pale. Kwa hiyo wamepita wao. Hii ni katika episode ya pili nadhani, ambayo imeoneshwa Jumanne hii. Wamepita, wameendelea mbele, japokuwa hawajapata golden buzzer kama ilivyokuwa Australia, lakini sio issue kabisa kwa sababu hiyo inatokea kwa wachache sana. Lakini performance ambayo wameitoa ilikuwa amazing, yaani ukumbi mzima ulikuwa umeinuka na unawashangilia kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Wamefanya ile style kama waliofanya Australia, ambapo ya kupanda ngazi kwa nyuma, na kama ilivyokuwa kule Australia vile kuna sehemu kama aliteleza hivi, lakini akafanikiwa akafika juu wakamaliza. Lakini kwenye hii hapa audition ya AGT wamefanya kitu cha ziada, wamepanda kwenye ngazi ndefu kabisa wakiwa wamebebana hivyo, mmoja akiwa juu ya kichwa cha mwenzie, na perfect kabisa. Hapo kila mmoja alikuwa anashika roho yake, kwa sababu inatisha sana kuwaona wakifanya hii stunt, na kiukweli wametisha vibaya, yani ukumbi wote uliinuka kuwashangilia baada ya kumaliza. Sasa majaji wa America's Got Talent wako wanne: Howie Mandel, Heidi Klum, Simon Cowell pamoja na Sofia Vergara. Sasa kila mmoja amefurahishwa na kile ambacho amekifanya. Alianza Howie ambaye yeye alisema kwamba inaogopesha hiyo act yao, act ya hatari zaidi ambayo amewahi kuishuhudia katika America's Got Talent. Akaongeza kwamba sina cha kuongea, kitu ambacho ni ajabu kwangu. Yaani alikuwa speechless kwa sababu ya kile ambacho Ramadhani Brothers wamekionyesha mbele yao, alibaki mdomo wazi, yani hana cha kuongea. Heidi Klum akasema kwamba hivi ndivyo unavyopaswa kufanya. Nilikuwa nashangilia pamoja na wengine, nimewapenda wote, you're amazing. Sofia Vergara akasema that was spectacular. Ilikuwa the most exciting, fun, scary. Even the moment when you looked like you are not gonna make it, it made it even better. Kwa hiyo yeye alisema kwamba ilikuwa ni ya kufurahisha, ya kuchangamsha na vile vile ya kutisha, na hata pale ambapo ilionekana kama wanataka kuanguka, wanataka kutofanikisha, lakini ilionekana bora kabisa. Simon Cowell yeye akasema kwamba unbelievable, kuanzia mwanzo hadi mwisho alichokiona ni perfection, na vile vile akasema absolutely brilliant. Lakini Simon Cowell vile vile alienda pale na akawapa 5 Ramadhani Brothers kwa sababu ya performance ambayo ilikuwa amazing sana, au sio? Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimetokea kwa mara ya 4 sasa wakishiriki katika mashindano makubwa, na sasa wakiwa katika shindano kubwa kuliko yote, America's Got Talent. Naamini kwamba hii hapa itawapa exposure zaidi, hata kama wasiposhinda, lakini baada ya hapa basi wataweza kufanya hatua nyingi zaidi na performance nyingi zaidi ambazo zitakuwa za kidunia. Hii ni platform kubwa zaidi ambayo wameipata. Lakini ikitokea wameshinda, kitita ambacho watazawadiwa ni kirefu kweli kweli. Ni dola milioni 1 ambayo ndio zawadi ya mshindi wa kwanza, na hili ni shindano lenye ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo yoyote atakayeshinda ambapo ushindani ni mkubwa atazawadiwa kitita cha dola milioni 1 ambazo ni takriban shilingi bilioni 2.3. So ni hela nyingi sana wakishinda hii hapa. Lakini kama hiyo haitoshi, mshindi vile vile atapata show yao wenyewe huko Las Vegas, their own show in Las Vegas, kitu ambacho ni kikubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo, imekwisha anza America's Got Talent mwaka 2003, na Watanzania tukiwakilishwa na Ramadhani Brothers ambao ndio Watanzania wa kwanza kuwahi kushiriki katika mashindano makubwa kama hivi. Naamini hivyo, sasa sijawahi kuona mtu mwingine AGT ameshiriki kutoka Tanzania. Ramadhani Brothers so far wameweka historia kwa Watanzania kuwahi kufanya vizuri katika mashindano haya, na sasa hili lilikuwa la 4, Australia, Romania pamoja na Ufaransa, na sasa ni America's Got Talent. Na kuwekea link, hatuwezi weka hiyo video hapa kwa sababu ya copyrights, ila na kuwekea link ya ambayo imewekwa Jumatano hii uone walichokifanya huko.
Na ni amazing kile ambacho wamekifanya Ramadhani Brothers. Tuwape support. Waganda wao waliwakilishwa juzi hapa katika Britain's Got Talent na Ghetto Kids wa Uganda, lakini hawajashinda. Sasa Tanzania pia na sisi tuna wakwetu katika shindano la AGT, na hili likiwa ndo kama kaka ya yote, kwa maana ya kwamba ni kubwa zaidi na inafanyika katika nchi kubwa ya Marekani. Na hata mtangazaji ama host pia wa show yenyewe Terry Crews naye vile vile alikuwa anasema yani hajawahi kuona hiki, ni kitu noma. Kwa hiyo walipomaliza mwishoni akawa amewahoji kidogo, akawaambia vipi, kuna kitu ambacho mtakifanya tena? Akasema kuna kitu tunakiandaa kikubwa zaidi ya hiki ambacho tumefanya leo. Akasema mna kitu cha zaidi ya hapo, basi nyinyi ni noma. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana Ramadhani Brothers wamekifanya. Nenda kaangalie link kwenye description, nimekuwekea link ambayo itakupeleka YouTube kuangalia show yao yote.